Vyandarua vigaiwe kwa kupitia kwa njia za wanafunzi, ili mwanafunzi baadaye aweze kupeleka nyumbani. Lakini pahali pa sahihi kumpelekea ujumbe mwalimu kwa kupitia mwanafunzi kwenda na majumbani, na taarifa zinafika na zinafanyiwa kazi. Yeah. Na sasa hivi katika magrupu ambayo yako katika riski, ukiachilia maeneo ambayo kwa ni muhimu, kuna maeneo kama haya, watu wanaoendesha bodaboda nyakati za usiku, watu wanaoshughulikia na masuala ya majenzi haya, miundombinu ya barabara, lakini pia na wenzetu watu wanaoangalia television, mipira, yote ya sehemu za starehe, kwa sababu mbwa amebadilisha tabia, wanaomba nje zaidi kuliko, wanaomba nje zaidi kuliko ndani. Lakini pia na hili grupu la wanafunzi. Wanafunzi sasa hivi wanalala katika mabodingi ambapo hayakujengwa kwa kiwango, na mengine ni tuseme labda njoka, nyumba ya mtu tu inakodiwa, hawatumii chandarua, hamna njia zozote za kudhibiti malaria. Na sasa hivi malaria jamani, hapa.
Kwa ni mengi, tulikuwa na program ambazo ziliingizwa maskulini, malaria control program na competition za malaria, ambao wanafunzi walitunga insha, walifanya midahalo na ilisaidia katika ile kampeni kueneza taaluma kwa wanafunzi. Kwa hivyo walikuwa nahisi kwamba irudi maskulini ile competition na zile insha ambazo ziliwasaidia wanafunzi kupata taaluma zaidi, kwa sababu mwanafunzi anapoandika insha inakuwa anapata ile word broad range, anakwenda hata kwenye kitengo kuuliza maswali, kwa hivyo inapatikana taaluma zaidi, kwa hivyo watoto walipata uelewa zaidi.
Ukitoa zile dahalia sasa hivi shule zote, ili performance ipatikane kubwa na wanafunzi wafaulu kwa wingi, maana yake ni kwamba kuna mipango ya kambi. Walimu wamehamasika, takriban shule zote zina kambi, tuseme takriban kwa sababu ni nyingi, msingi na sekondari. Sasa kama Wizara ya Afya, nyewe mna mpango gani wa kuzifikia zile kambi?
Hatuna vyandarua vya kutoa kwenye dahalia kwa sasa hivi, hatujapewa mpango huo, wala tunaambiwa kila mtu anapewa kutokana na kaya yake kule kwao. Kwa hiyo kule kwao ndio watu waseme nampa mwanangu chandarua. Migomba inapachikwa hivi, imekaa hivi. Kwa hiyo yale maji yanapata sehemu ya kukaa, ya kubaki. Yakibakia pale imetulia. Na yale maji ni safi, ni hasa mbu wa malaria wanataga pale, wakapata nafasi ya kukua mpaka wakakaa wakazaliana. Unaona eh? Na pengine wengine tunafuga mbu ndani ya majumba yetu, sio wenyewe hatujui. Na sisi ndio walimu, kwa hiyo tuwahimize huko walimu wenzetu, wawahimize vijana wetu. Atakayekuja mgeni kwao akapime. Wao wenyewe wakienda safari, wazazi pia wakapime. Tunasafisha migomba, vifuu vilivyokaa maji nini, maji yaliyotuama tunayafanyia njia yaondoke kama hivyo. Sasa tutakuwa tunasafisha na tunaondoa yale mazalio ya mbu. Na pia vyandarua hivi vilivyotolewa, kama mtu ana chandarua chake cha zamani kizima bado anatumia, kwanza akisuuze, akiweke vizuri, akihifadhi.